Baite bana, umelala asubuhi? Ama unangoja jua ikuje? Kwani umesahau tulikuwa na lesson bana?
Hauwezi jua.
Ah,
Hauwezi jua.
siwezi jua.
Hauwezi jua. Juu meditation, unajua unafanya meditation.
Hapo sasa
Meditation haifanywi na kila mtu.
meditation.
Unanielewa? Nimekujia classes.
Si tulikuwa tuanze classes zetu leo.
Haya. Lesson number 1. Lesson number
1.
usiwahi ita shuka leso.
Ah.
Andika chini. Lazima unote hizi vitu ndio utapitisha mpaka kwa grandparents wako.
Sasa leso.
Usiwahi ita leso ngapi?
Shuka.
Nimesema hivyo?
Shuka usikai ita leso.
Sawa. Hiyo cram itakusaidia kwa maisha. Unaona? Ndio ukiita hivyo unaishukishia standards.
Ah.
Na standard, unajua wewe ukiwa primary ulikuwa na standard kuliko saa hii. Unajua hivyo?
Pia hiyo sasa napaswa kuandika?
Ndio sasa hapa hiyo usiandike. Sikiza kwanza. Ukiwa primary ulikuwa na standard 1, standard 2, standard 3 mpaka standard 8.
Si hizo ni classes sasa.
Ndio maana nasema ulikuwa na class saa hiyo kuliko saa hii. Sasa sikiza hii point yenye nataka kusema. Lesson number 6.
Number 6.
The earlier you wake up, andika vizuri.
The area.
The earlier you wake up, the Toyota you sleep. Toyota.
Toyota.
Andika. Hizi ni vitu zitakusaidia.
Sasa Toyota.
The earlier you wake up, the Toyota you sleep.
You sleep.
Sema sleep.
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 Slippers.
Ah.
Unafaa kuziheshimu.
Sa mtu anaendesha slippers na Toyota?
Unajua kwa nini unafaa uheshimu slippers? Unajua?
Hai. Hapana.
Ukiwa class 8, saa hiyo hiyo ulikuwa class 4.
Hauwezi fanya KCPE na ukuwa class 4 wewe.
Sikiza, mnajua usikizi. Andika hii chini sasa. Kukua class 8 na 4 depends with the latitude.
La.
Latitude.
Hiyo sasa ndio nini?
Kwani hukusoma science?
Niko class 8.
Andika hapa latitude.
Latitude.
Sasa the longer you show your attitude, ukionyesha mtu mwingine attitude for a long time ukiwa umemkasirikia, ndio inaitwa longitude.
Ah. Si tumesema latitude.
Sasa tunaendelea na class
Latitude to
longitude.
longitude. Longitude.
Sasa unafaa ujiulize kwa nini longitude na latitude?
Kwa nini?
Ndi juu ukipasua kuni na gloves, ukiinua hivi ushuke chini, unatumia gravitation force. Unanielewa?
Gravitation force.
Unanielewa?
Ni sawa, gravitation force.
Sasa ukiteremsha shoka hivi, the northern axis na the southern axis zote zinakuwa axis, ndio zinakusaidia kupasua kuni.
Axis.
Andika hiyo.
Axis.
Hiyo itakuwa kwa mtihani CRE ya form 2.
Si, sasa
Nimaliza hapo. Sasa
the northern axis.
northern axis. Kaya sikiza kitu kingine yenye unafaa kunote.
Pia hiyo niandike.
Andika. Andika, sikiza.
Nimeunderline.
Haya. Another point. Naona photosynthesis. Unajua ni process ya kufanya nini?
Sio ni ya maua?
Kupigwa picha.
Ah.
Photography.
Photo?
Photography. Sasa ukipigwa picha na msichana anaitwa Cynthia, ndio inaitwa photosynthesis.
Hii.
Hiyo unafaa uweke vizuri kwa akili, ndio itakuja kwa mtihani pia.
La.
Unanielewa?
Cynthia.
Yeah. Sasa nataka nikupatie methali.
Hii. Methali.
Methali ni nini?
Hii. Methali. Si ni wahenga walisema ama ni nini? Unajua kuna ile ya Ukitaka cha mbinguni shati uiname. Hiyo ndio inanimotivate.
Wewe unataka cha mvunguni?
Si ndio inanipeanga motivation?
Mbona usitafute chako? Mbona unataka cha mvunguni na unaweza tafuta chako? Hapo ndo huwa tuna misunderstand. Unanielewa?
Cha mbinguni.
Unanielewa?
Nimekuelewa.
This time mimi nakuacha na swali moja pekee. Kati ya jamaa ya kutengeneza saa na jamaa mwenye anakaa kwa gate, nani ndio watchman?
Watchman. Si
Enda ukifikiria. Hiyo ni assignment.